Kwa jina naitwa Siajabu Suleiman Pandu, mkurugenzi uratibu wa shughuli za serikali, ofisi ya makamu wa pili wa rais. Ofisi ya makamu wa pili wa rais imeundwa kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, ipo kwa mujibu wa sheria, na moja kati ya majukumu ya idara yangu kama mkurugenzi uratibu wa shughuli za serikali, lilivyo jina lake uratibu. Kwa hiyo kuna mambo mengi tu ambayo natakiwa ni yaratibu. Miongoni mwa mambo hayo ni uratibu wa shughuli za muungano, lakini uratibu wa masuala ya sera na siasa, lakini uratibu wa masuala ya utafiti, nafanya uratibu wa masuala ya shughuli za serikali na mambo mengine mengi tu yenye kufanana na mnasabu wa shughuli za serikali. Kwa hiyo kwa mnasaba wa wakati huu, uratibu wa shughuli za muungano, ofisi yangu ina nafasi kubwa kuelezea fursa ya ofisi yangu katika nyakati hizi za kusherekea, kuelekea au tukiwa ndani ya sherehe hizi za kutimia miaka 60 ya muungano kutokea tarehe 26 Aprili 1964. Nikianza na shughuli zenyewe za muungano. Uratibu wa shughuli za muungano, ofisi ya makamu wa pili wa rais kwa niaba ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikishirikiana na ofisi ya makamu wa rais kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna mashirikiano makubwa ya kuratibu kuhakikisha kwamba muungano huu ulivyo tulivyoukuta tunazidi kujengea hoja wa kuzidi kuimarika. Kwa hiyo kupitia sasa uratibu wa muungano huu kuna mambo mengi sana yamejitokeza kama ni sehemu ya fursa ambazo tunatakiwa tuzieleze kwa jamii. Kwanza tujue kwamba muungano huu umesababisha kuwa na taasisi nyingi za muungano ambazo zina ofisi zake Zanzibar. Siwezi nikazitaja zote, lakini BOT iko, uhamiaji ipo, polisi ipo, hali ya hewa ipo, TRA ipo na nyingine nyingi, wenyewe wanajielewa. Taasisi hizi zote zinataka tuungane pamoja kuhakikisha kwamba faida wanazozitoa, mambo wanayoyatekeleza, basi wanajamii wajue hizo ni sehemu ya fursa ya kuwa na muungano wetu huu. Kwa hiyo sasa, mbali ya hivyo, wananchi wa Zanzibar wanapata fursa ya 21% ya ajira, ukiacha ajira za ulinzi na usalama. Kwa hiyo Wazanzibari wanatakiwa wachangamkie fursa, wakisaidiwa taasisi. Ni waombe sana taasisi za muungano wachukue vyombo vya habari ili wanajamii wazione, waweze kutumia fursa zao za kuomba ajira ili kuimarisha muungano huu. Hatutegemei kuwe kuna hoja. Serikali imeweka mipango mizuri ya kuhakikisha muungano huu unadumu dumu daima. Lakini vile vile fursa ya mashirikiano, kuwa na mashirikiano mazuri ya kikanda na kidiplomasia. Tuna balozi zetu mbalimbali nje ya Tanzania. Wazanzibari na Watanzania tunatembea kifua mbele kwa umoja huu, tukipeperusha bendera ya Utanzania popote duniani, tukiamini kwamba Tanzania kupitia sera na siasa yake basi tunaaminika sana ulimwenguni. Mtanzania anapokwenda nchi yoyote hapati tabu, anakuwa na heshima kubwa kutokana na sera na siasa na mambo yanayotokea katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini vile vile nataka nifahamishe hadhira uwepo wa muungano huu, kuna fursa ya kufanya biashara. Kama tunavyojua eneo la Zanzibar ni dogo sana, lakini tunatumia eneo la wenzetu Tanzania, huko Tanzania bara wana eneo kubwa, na Wazanzibari wana haki ya kuishi eneo lolote na kufanya kazi zao bila kujali dini, rangi na kufanya kazi zao. Na huu ndo muungano wenyewe tunaotegemea tuurithishe kwa vizazi vyetu vilivyokuwepo na vijavyo. Kwa kweli mtangazaji, ukinipa nieleze hasa hasa faida za muungano ni kubwa sana.
Lakini kwa mnasaba wa ofisi yangu labda niishie hapo kwenye faida, lakini vile vile hii amani tuliyokuwa nayo ni kupitia huo huo umoja wetu, muungano huu, kushirikiana kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Sisi tunaona tunaishi, lakini wenzetu jeshi la polisi, jeshi la uhamiaji na majeshi mengine hayo yote yanafanya kazi, hayalali kuhakikisha tu muungano huu wa nchi hizi mbili unadumu. Lakini ofisi yangu vile vile ni mratibu wa sera zote za kisekta Zanzibar, lakini na siasa. Eneo hili kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu ambao nao pia wana jukumu la kusimamia sera na siasa, basi tunaweza tukasema kwamba muungano huu basi una sehemu kubwa na mafanikio makubwa kwenye masuala ya sera. Tuna sera zetu za kimkakati za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo pia tunanufaika nazo Wazanzibari, mbali ya zile sera zetu za kisekta. Lakini nikupeni habari kwamba ofisi ya makamu wa pili wa rais inasimamia, ina uratibu wa siasa ya nchi hii. Kwa kweli eneo la siasa si eneo linalotaka kufanyiwa utani. Siasa, ukasikia nchi zina machafuko ni kwa sababu ya siasa. Kwa hiyo siasa ya nchi hii imehifadhiwa katika katiba yetu hii. Ukiangalia katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnayoiona ya mwaka 1977, ukiangalia kwenye ibara ya 3 inasema, na napenda ninukuu, Jamhuri ya Muungano ni nchi ya kidemokrasia na ya kijamaa isiyokuwa na dini, yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Lakini si hapo tu, ibara ya 5 vile vile ya katiba hii ya Zanzibar ya mwaka 1984, ibara ya 5 inazungumza, napenda ninukuu kwa mnasaba ninachotaka kukizungumza. Inazungumza Zanzibar inafuata mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi vya siasa wenye kuheshimu utawala wa sheria, haki za binadamu, usawa, amani, haki na uadilifu. Yaani kama tunaangalia haya maneno yaliyowekwa kwenye katiba zote mbili hizi, ni sehemu tosha ya kuhakikisha kwamba wanajamii wanatakiwa waongeze juhudi za kuhakikisha muungano huu unadumu kwa milele. Ukija kwenye mnasaba na ofisi yangu, nikiwa kama msimamizi wa siasa ya nchi hii, natambua uwepo wa vyama vya siasa 19 katika nchi hii, lakini ni waase tu wale ambao wanaotaka kuingia kwenye masuala ya siasa. Siasa ya nchi hii hakiwezi kikawepo chama cha siasa kikawa kinasimamia upande mmoja wa nchi hii. Unapoamua kuingia kwenye siasa, hakikisha una wanachama katika pande zote mbili za nchi hii. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar una wanachama, na kwa msajili atasajili, lakini na upande wa Zanzibar naibu msajili yupo anaviangalia kwa umakini zaidi. Kwa hiyo ni watanabahishe tu, vyama hivi vimekuja ni kwa sababu ya kuulea muungano huu. 1992 vilipokuja vyama hivi vingi, Watanzania walikuwa wana hofu sana, na ndio maana asilimia 80 walikataa mfumo wa vyama vingi, lakini asilimia 20 kwa kujali nchi hii na kuhakikisha muungano huu uendelee kudumu, serikali kwa imani, tuna ujasiri mkubwa, ilipitisha mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo vyama hivi kwa bahati nzuri hivi sasa hivi ni watoe hofu, nimekuwa na utaratibu wa kuvipitia, kusikiliza changamoto zake kwa lengo lile lile la kuhakikisha lengo la kuwepo vyama hivi ni kuimarisha demokrasia ambayo imeianishwa kwenye katiba yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na si vinginevyo. Tunapendelea vyama vya siasa vipate taratibu na vishiriki katika kusimamia, kuilinda, kujenga amani ya nchi hii. Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais vile vile inaratibu Tafiti zote za nchi hii. Tafiti hizi kwa kweli zina nafasi kubwa katika nchi. Nchi zinapiga maendeleo kwa kupitia tafiti katika nchi. Kwa hiyo ni waase sana vyuo vikuu na watu binafsi wanapoamua kufanya tafiti hizi, basi wahakikishe kwamba vinawanufaisha, zina faida kubwa kwa nchi zetu hizi mbili. Hatupendelei kufanya uratibu wa tafiti zenye mnasaba wa kuhatarisha amani ya nchi yetu. Tunataka tafiti za kimaendeleo zinazokuwa za ubunifu, zinazopiga hatua na mambo mengi, ambapo zitatupa data sahihi ili zifanywe kazi kwa mnasaba ule ule wa kuinua uchumi wetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwamba wanavyuo wenzangu, shanifahamu vyuo vyote, vyuo vya Tanzania, vyuo vya nje ya Tanzania, uratibu huu wanatakiwa wafate taratibu, wapate kibali kwa kushirikiana na mtakwimu mkuu. Tunatoa vibali hivyo kwa lengo la kumtambua mtu yule na research yetu, ili kuhakikisha kwamba lengo lile lile, amani, utulivu unapatikana, na hatutegemei Watanzania kushirikishwa kwenye kutengeneza tafiti zilizokuwa hazina uhai kwa nchi yetu. Lakini jengine nilichokuwa nataka niwasisitize watu, ofisi ya makamu wa pili wa rais si kwamba tu inafanya kazi, lakini inasimamia ilani vile vile ya Chama cha Mapinduzi. Napenda niizungumze hivi ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu tukiwa tunasherehekea miaka 60 ya Muungano, 90% na basi Chama cha Mapinduzi sera zake makini zimetupelekea ujasiri wa kulivusha jahazi hili kufikia hapa tulipo. Kwa hiyo vile vile taasisi watumie fursa hii ya kutimia miaka 60 ya Muungano kujipanga kwa namna gani wamekitekeleza Chama cha Mapinduzi, matendo yao, miradi yao inayotekelezwa katika taasisi zao. Watumie forum hii kwa lengo lingi lile, kukipa uhai Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile kuipa uhai muungano wetu huu ili uweze kudumu dumu daima. Kuna masuala mengine ya shughuli za serikali. Shughuli za serikali kama zilivyo shughuli ni nyingi sana. Hata kama tukitaka kuyazungumza mamoja mamoja hapa hatuzungumzi. Tukizungumza uratibu wa shughuli za serikali yenye mnasaba na masuala ya muungano, tunakuta taasisi moja moja. Mfano Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu Tanzania bara na Tanzania visiwani, elimu bure kuanzia ngazi ya msingi hadi sekondari. Haya ni mafanikio mengine ya muungano ambayo hayataki tochi. Kuna bodi ya mkopo wa elimu ya juu kote nchi zote. Watanzania wana fursa. Naweza kusema tuna Watanganyika wengi. Kuna Watanzania kutoka Tanzania bara wananufaika, ni Wazanzibari wenzetu wameishi, wana fursa ya kuomba mikopo ile, kwa sababu nimesema kwamba umoja huu, muungano huu ni wa damu. Ni vigumu sana kusema huyu Mzanzibari, huyu Mtanzania bara, ni vigumu. Kwa hiyo wale wasiotaka maendeleo wasijaribu kuanza kutafuta sababu zilizokuwa hazieleweki kwa mnasaba wa kuvunja huu udugu wetu wa damu ambao umeunganishwa kupitia tamaduni zetu za asili ikiwemo lugha ya Kiswahili. Nchi hii tunaishi bila kujali kabila, dini au rangi. Nataka niwafahamishe wanajamii kwamba lugha ya Kiswahili inajulikana barani Afrika kote na nje ya Afrika. Na hii na ndio maana duniani kote na Afrika kila ifikapo Julai 7 tunasherekea hichi Kiswahili chetu. Kama watu hawajui thamani ya hii lugha, basi tunainasibisha na Mungu. Lugha ndio inayowaunganisha watu. Kwa hiyo hizi shamra shamra hizi zote, lugha yetu ndio inayotuunganisha. Kwa hiyo sasa utakuta Sherehe hizi zina mnasaba mkubwa sana na hali halisi kujua wapi tuko. Lakini ofisi ya uratibu wa shughuli za serikali, ofisi ya makamu wa pili, ina jukumu la kusimamia miradi, hasa miradi ya muungano. Kwa kweli kuna miradi mingi ya kisekta ya Jamhuri ya Muungano inafanya kazi upande wa pili wa serikali, ambapo mimi naweza kusema na ninaweza kuwa na uthubutu, miongoni mwa miradi hiyo, mradi wa TASAF unaojulikana kwa jina la TASAF. Mradi huu kila mmoja anajua TASAF ni nini. Mradi huu Tanzania nzima umefika bila wa kuacha shehia zote 388 za Zanzibar, kaya maskini wananufaika. Na mradi huu umetusaidia kwenye masuala ya elimu. Watoto wenu wanapata elimu, mahudhurio yamekuwa mazuri kwa sababu umeweka mkakati wa kwamba ili mwanafunzi apate, ili mzazi apate fedha hizi za TASAF, ahakikishe mwanawe anahudhuria skuli na mahudhurio yake yanafikia 80%. Na kuna utaratibu wa kujua asilimia hiyo, ndo hapo inatoka pesa ya TASAF. Lakini umejenga kuimarisha afya. Watoto chini ya miaka 5 wanatakiwa kea iwepo kubwa. Mradi huu umekuja kuwasisitiza watu, usipompeleka mwanao chini ya miaka 5 kliniki, basi hutonufaika na mradi huu. Kwa hiyo umewashajihisha walio wengi sana kuhakikisha kwamba mradi huu kwa namna ulivyo basi unawanufaisha watu katika mambo mbalimbali. Lakini tokea uanzishwe kuna miradi midogo midogo ambayo wanajamii wao wenyewe wamepewa ujasiri wa kuanzisha miradi na kusimamia. Kuna miradi zaidi ya 702 wanajamii katika shehia yao inayohusu elimu, kilimo, miundombinu, mambo ya kujenga vidaraja vidogo vidogo imeanzishwa. Na fedha hizi ni za TASAF, na TASAF ni sehemu ya muungano. Kwa hiyo sasa utakuta watu wananufaika na hizi pesa ni za TASAF, ni za serikali, na kwamba kila mmoja fedha hii kwa sehemu moja au nyingine ananufaika nazo. Lakini kuna miradi ya miundombinu mikubwa mikubwa, mahospitali, skuli, kumbi za kufanya mitihani zinajengwa kwa lengo lile lile kuhakikisha basi kuboresha huduma za afya, lakini na kuboresha huduma za, lakini kuna fedha za miradi ya afueni COVID. Kama tunavyojua hapo kati tumetingwa na maradhi haya thakili ya COVID, lakini serikali yetu kwa ujasiri fedha zile walizielekeza kwenye shughuli za maendeleo. Jumla ya hospitali kubwa za wilaya na mikoa 11 za wilaya zimejengwa, hospitali za kisasa na matibabu yanapatikana. Wazanzibari, inawezekana kuna baadhi ya huduma zilizokuwa hazijafika, basi mgonjwa anapata transfer kwenda Muhimbili au hospitali nyingine yoyote kubwa iliyokuweko Tanzania bara kutibiwa bila ya kujali. Kwa hiyo utakuta ni kwa namna gani muungano huu umejiwekeza, na ndio maana hadi sasa hivi tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba muungano huu kama ilivyo kauli mbiu yake, tumeshikamana, tumeimarika kwa maendeleo ya taifa. Tunataka taifa liwe mbele, mambo mengine yawe nyuma, ndo tutavuka kutoka hapa na kupiga hatua mbele zaidi.